Ni katika ibada ya Jumapili iliyoandaliwa eneo la Kipipiri katika kaunti ya Nyandarua ambapo Rais William Ruto na wandani wake waliwahakikishia wanamlima Kenya kuwa serikali itawaletea maendeleo.
Ina load choo, anasema huyo ni Ruto, Ruto, Ruto.
Rais William Ruto akiwataka wana upinzani kutekeleza majukumu yao kwa amani, akisema kuwa serikali yake imemakinika kuhakikisha uwajibikaji ndani ya serikali, hapa akionekana kuunga mkono pendekezo la kuwepo kwa afisi ya mkuu wa upinzani kwenye serikali.
And I am a great believer in an accountable government. And that is why we want our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly, are used appropriately, so that we can run an accountable administration, because an accountable administration is the one that will bring transformation to the Republic of Kenya.
Rais William Ruto aidha akiwahakikishia wanamlima Kenya kuwa serikali yake itashusha bei ya mbolea na kujenga barabara katika maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa mazao ya shambani yanafika sokoni na pia kuwekeza katika sekta ya elimu eneo hilo.
Tuko na mbolea ya kutosha. Mimi nataka niwaambie wakulima, tayari shehena ya kwanza ya mbolea imefika, ya pili inafika before the end of this month, ingine ya tatu inakuja Januari, na tutahakikisha ya kwamba kuna mbolea ya kutosha na pia mbegu ya kutosha kuzalisha chakula, ndio tuweze kukomesha kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa ataunganisha wanamlima Kenya, akiwasihi viongozi wa eneo hilo kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto.
Huyu mzee ya maandamano aambiwe kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima hapa hakuna hata mtu mmoja, ama iko? Wote warudi kwa serikali. Kimemia, Sicily, Kwenya, Kiaraho, zote tuwe nyuma ya Rais William Ruto. Tumekubaliana?
Viongozi mbalimbali aidha wakionekana kuunga mkono kuundwa kwa afisi ya upinzani, wakipuuzilia mbali dhana kuwa afisi hiyo ni mbinu ya kumtuliza kinara wa Azimio Raila Odinga.
My understanding, Your Excellency, as I said, I believe, having read your letter and your memorandum, is that you want a position that will enhance accountability in our government.
Bunge unajua ndio inatengeneza hii maneno ya utumizi wa pesa ya umma. Ukitupea ruhusa tuweke kakitu kadogo, hata wakienda kuandamana, serikali ikuwe inawapea refreshments.
Kwa hivyo wamama tumeangaliwa vizuri, na kweli raundi hii serikali pia iko na mama.
Wabunge wanatarajiwa kujadili mabadiliko ya katiba itakayounda afisi hiyo ya upinzani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.